Foreigner wameweza kuelewa zaidi ni nini Mkenya anahitaji in terms of housing, in terms of units, in terms of amenities. Kwa hivyo naweza sema kuwa Kenyan real estate developers they have raised the bar when it comes to building affordable homes as compared to foreign investors.
Naam. Nyingi ya kampuni hizi bila shaka zinatoa nafasi kwa ajira kwa Wakenya, iwe ni masuala ya ujenzi na kadhalika, lakini utakuta mara nyingi kampuni hizi hizi ambazo ni za ujenzi zinashiriki masuala kama haya Kenya Expo, wale wafanyikazi wanaofanya kazi kule hawana fursa pia ya kufikia kiwango cha kununua nyumba ambazo wao wenyewe wamejenga, na ni masuala ambayo pengine yameibuka miaka na mikaka. Mbali na kupitia mpango wa serikali wa kuwa utatoa nyumba kwa watu ambao pengine wana mapato ya chini na kadhalika, hizi kampuni ambazo ndio wafanyikazi wake wameajiriwa wanatengeza nyumba ambazo zinapendeza na kadhalika. Je, sijui kama mmeweza kuwa na mawasiliano na kampuni kama hizo, hawa wafanyikazi je, wana fursa ipi ya wao pia kuwa ni wamiliki wa nyumba mbali na kuishi katika aidha mitaa duni ambapo wengi tunaona wanatokea wakija katika kampuni hizi kufanya kazi?
Utapata ya kuwa wale ambao wanafanya kazi huko kwenye haya majumba pia wamepatiwa, utapata real estate developers wengi wanawapatia flexible options za wao kuweza to occupy some of these units, whether wanajenga in terms of how they are building, let's say in SQ units, ama unapata they have other developments in other areas. Kama when it comes to zoning, let's say wanawapatia manyumba kulingana na kwenye wanaishi, wamesubsidize ile amount. Kwa hivyo unapata ya kwamba mtu, yes, anafanya kazi katika haya majumba ya kifahari in this very big real estate development firms, lakini pia wamepatiwa an opportunity ya kuishi kwenye nyumba ambazo zimejengwa in specific zones ambazo real estate developer hawezi pitisha idadi fulani ya tuseme rent ama vitu kama hivyo. Kwa hivyo they have taken into consideration that hawa watu wenye huwa wanawafanyia kazi hawezi afford kuishi huku, kwa hivyo wanajengea manyumba in specific zoning areas ambako wanaweza kuafford.
Naam. Kwa kuangalia mtazamo tu wa kampuni hizi za ujenzi, swala ambalo limeibuka miaka michache iliyopita ni kwamba wengi wanapendelea ujenzi wa kitu ambacho kinaitwa gated communities. Tueleze sababu gani hiyo imetokea na je, ndio mwelekeo utakaokuwa mbali na kuona majumba ya magorofa ambazo ni flats ama apartments?
Gated communities imekuwa on the rise, imekuwa a trending topic especially in the real estate market, na ni kwa sababu ya that communal living ambayo watu wengi wanatafuta, na utapata ya kuwa with gated communities pia kuna ile it's assurance of security. Kwa hivyo unapata watu wengi wanataka kuishi na community that is a bit segregated na kuna certain measures in security. Kwa hivyo hata the environment is controlled, na ndio maana unapata real estate developers wengi wanataka one community that they can be able to manage as opposed to ile kujenga manyumba magorofa mengi. Wanataka one community because they want to create a communal feeling, na wanataka pia kuenhance security, na pia depending on the location wanataka ku create that easy accessibility and also effective common area management. Ndiposa unapata kuwa a lot of gated communities zitaendelea kukuwepo the more the real estate industry grows. Na si tu issue ya Kenya pekee, pia ni internationally watu wanaendelea kujenga more gated communities.
Naam, swali langu la mwisho na linahusiana tu na bei ya ardhi na kadhalika, manake utakuta kwamba wingi wa nyumba zinavyojengwa katika maeneo fulani ndio unakuta nao bei ya ardhi sehemu fulani ambayo ni tambarare haijajengwa inapanuka. Tuchukue mfano wa pengine kama Kitengela hivi ama Syokimau na kadhalika, pengine mashamba miaka ya nyuma yalikuwa bei nafuu, lakini hivi sasa kutokana na wingi wa nyumba zinazojengwa pia inabadilisha taswira na inabadilisha hata muundo msingi wa eneo lile. Utakuta kwamba hata barabara zinazopitika zinajengwa, zinapanuka na kadhalika. Kitu gani ambacho kinapelekea bei nayo kupanda? Ni ushindani ama ni tamaa ya watu kuwa na nyumba maeneo fulani? Kwa sababu utakuta pia watu wengine pia wanapata athari kutokana na hiyo, wenye maduka kwa mfano, hata customers ambao wanakwenda katika maduka hayo, utakuta pia bei ambao wanatozwa kutoka sehemu moja na nyingine inabadilika. Mtu hapa katikati ambapo hapajajengwa utakuta bei yake si nafuu, kule kwengine ambako kumeimarika unakuta bei nayo inaongezeka zaidi. No.
Kitu ambacho kina contribute towards Land prices going up ni kwa sababu watu wanaangalia the prospect of development. Tuseme unaangalia in a few years time, maybe hapa barabara itapita ama labda kutakuwa na certain an extravagant shopping amenity labda itawekwa hapo. Kwa hivyo developers huwa wanaangalia what is the prospect of that area growing.
Je, hiyo itakuja kupungua wakati mmoja, ile mnayosema siku nyingine ati mnaita bust? Sijui kama imeanza maanake saa nyingine tunasoma katika mitandao, kwenye magazeti na kadhalika. Nafikiri umeweza kushuhudia kama afisa wa mawasiliano kwamba inafika wakati wanasema kwamba Kenya imeanza kushuhudia bust.
Okay, kile ambacho naweza sema ni kwamba tumeanza kushuhudia hayo, na hata ukiangalia kwenye expo, what we are doing to mitigate that crisis of land ni ati kuna pia real estate developers ambao wamekuja na very subsidized rates for land. As much as those areas ziko kwenye very productive environments, if I may say, unapata ya kwamba land is subsidized, lakini the development that will be put there, whether residential or commercial, itaweza kurudisha hiyo gharama hata mara maybe by 60%. Kwa hivyo that is what we can expect moving forward, especially when it comes to the expo na exhibitors ambao wamekuja with very subsidized land rates in very productive areas.
Naam, asante sana Esther Kamau, ni mshirikishi afisa wa mawasiliano katika the Kenya Homes Expo, maonyesho ambayo yatakuwa yanaandaliwa hapa jijini Nairobi kuanzia siku ya Alhamisi hadi Jumapili.
Jumapili.
Kuanzia Alhamisi hadi Jumapili, nafikiri siku 4 kama sikukosea.
Ndio.
Kwa hivyo ukiwa mwenye tamaa ya kutaka kujua zaidi kuhusiana na masuala ya ujenzi, kuna wenye kampuni tofauti tofauti watakuwa pale kufanya maonyesho yenu. Tunawatakia kila laheri. Na mtazamaji, asante sana kwa kutazama Sema na Citizen.